Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, da, tumepotea siku nyingi bwana.
Yeah, of course siku nyingi hatukuwepo, hatukuwa hewani. Kwa hiyo maanake kuna vitu vingi pia ambavyo vimetokea sisi ambavyo kipindi hicho hatukuwa hewani.
Lakini niliweza kuwapa taarifa na 2gether nikawaambia kwamba Kelly anoa mke wa pili.
Unapenda kunibambikizia kesi.
Hiyo ilikuwa kama ni siku 5 nyuma.
Okay.
Niliweza kuandikia wana 2gether kwamba bwana, hatutakuwa hewani kwenye takriban siku 3.
Okay.
Lakini Mungu hakupenda na zikavuka.
Zikavuka. Kweli.
Lakini tunatumaini nyote mu wazima wa afya njema na tumerudi bwana, tuje tuendeleze mastori yetu ya town.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, kumetokea vitu vingi kweli kweli, kipindi ambapo sisi tuko off na ilikuwa ni harakati za hapa na pale, kama ambavyo niliwaambia tumeongeza mke wa pili. Kwake Kelly.
Hapana bana, usinilishe maneno ndugu yangu.
Mwisho siku kaja ukakosa wanawake.
Nikakosa mwanamke kwa sababu nilikuwa natafuta wanawake nioe na mimi afu nanijazia kwamba nina mke wa pili. Sina hata mmoja, bado nipo single.
Bwana, nani hii vipi tena hii ndugu yangu hizi picha? Kwenye akaunti ya Sallam SK.
Ndugu yangu mimi mwenyewe niliona nikaanza kujiuliza mara mbili mbili. Kulikoni tena, kuna kitu gani ambacho kinakuja kwa hawa watu tena tukitegemea kikubwa zaidi. Unajua kipindi cha nyuma kama siku nilikuwa nahisi ndo siku ambayo tulipotea hewani. Nilikuwa namsikiliza MkubwaFella, alikuwa anafanyia interview na kituo kimoja cha habari hapa Tanzania, akasema kwamba itakapofika tarehe 6 ambayo ni leo tarehe 6, Inatakiwa yeye MkubwaFella, Babu Tale na wakaungana na kina Diamond South Africa, kuna kitu kikubwa ambacho wanaenda kukifanya kule.
Leo tarehe 6.
Umeona? Sasa nikaanza kujiuliza ni kitu gani, kwa sababu walikuwa wanamuulizia kuhusiana na swala ile na ndege ile ambayo alionunua. Akasema kwamba msubirie tu, ila tarehe 6 kuna tukio kubwa sana South Africa inaenda kutokea. Sasa nikaanza kujiuliza huenda na hizi picha nilipoziona hizi, nikasema huenda kuna Nikasema labda huenda kuna kitu ambacho kinakufanyika tarehe 6 ambayo ni siku ya leo.
Ukazidi kuchanganyikiwa mtoto wa watu. Ndio.
Kwa maana yake Sallam SK, Babu Tale, Diamond na MkubwaFella watakuwa South Africa, wataenda kufanya labda mchongo kuwarejesha kina Mondi na Zari. Huenda. Kwa sababu Nani ajuae?
Nani ajuae?
Kwa sababu mapicha picha kina Sallam SK, mapicha picha yanatushtua, wanasema vipi tena kulikoni?
Lakini hizi picha bwana zimepostiwa na Sallam SK, Diamond hapa akionekana yupo katika, maana hapa tunaweza kusema hawa ni watu hapa hamna tena wazazi, mzazi na mzazi, hapa ni wapenzi hawa.
Hawa ni wapenzi. Kwa watu wanaenda mbali sana wakwambia mbona tumuone asivi mpenzi wake na Zari the Boss Lady.
Alafu unajua nali Zari bwana alifuta baadhi ya picha kwenye akaunti yake Nali picha za yule mwamba Dark Stallion.
ya Instagram. za Dark Stallion. Kwa maana yake sasa hivi hawapo wote au?
Yani sielewi, sitaki kusema hilo, lakini inavyoonekana ni kwamba Zari bwana alifuta bwana picha bwana.
Sasa maana yake ni nini sasa? Tutegemee kwamba huenda Zari anaweza kumrudisha mapenzi kwa Mondi au Mondi akarudisha mapenzi kwa Zari? Kwa sababu inaonekana kwanza tu Uncle Shamte anavyoonekana anamposti mpaka mtu mama mkwe. Inaonekana labda kuna kitu sawa ni mama mkwe wake, tunafahamu kweli kwa sababu kamzalia Diamond watoto, maana yake ni mkwe. Yaani ile haiwezi likafa. Lakini sasa inaonekana mkuja kwa spidi sana. Wenyewe haijalishi kwamba Zari asiwe na mpenzi wake mwingine, lakini bado wenyewe wanaonyesha mahaba ya hatari kwa Zari the Boss Lady. Kwa tutegemee huenda
sasa na kitendo cha Zari tena kupunguza baadhi ya Kwa shida.
picha, kwa maana yake Kwa maana yake huenda amechukua zile picha ambazo kidogo kwa zinaleta ukakasi kwamba yani Zari bado ana mwanaume mwingine tena Diamond tena anamkubalia, si vitu kama hivyo. Kwa maana yake wakaona bora tupunguze hizi picha ambazo kidogo zinaleta ukakasi ili tubakize maisha mengine. Mondi atakuwa anaangalia hizi hazina tatizo, fresh, tuendelee.
Da. Bwana hapa baada ya Sallam SK manager wa Diamond kwa ameposti hizi picha, by the way ziko 3, akaja hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Dulla Makabila hapa anasema pozi fulani hivi la ushenga. Sallam SK.
Hatari sana. Kwa hiyo manake mshenga si ni Sallam SK. Kwa hiyo manake ame pozi fulani la ushenga, anakula bata na shemeji yake na bosi. Hatari sana.
Hivi Diamond si aliahidigi siku ya Idi?
Alisema kwamba Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo ni ile nilikuwa kwenye ndoa. Na Idi ijayo kulingana na nimeona sehemu taarifa imetoka kwamba inaweza kuwa tarehe 13 au tarehe 14. Kwa hiyo inawezekana ni Idi. Kwa maana kesho kutwa tu asili tarehe 6, maana bado kama siku 7 hivi tunapata Idi. Kwa hiyo Idi ijayo Diamond anasema kwamba Mungu amjalie ili ijawe kwenye ndoa. Kwenda inaweza ikafanyika kweli, kwa sababu leo tarehe 6 kina Babu Tale MKUBWAFELLA wakienda South Africa, kama ni mchongo wa hiyo ndoa inafanyika tu. Mbona mapema tarehe 13 tunamuona Diamond kwenye ndoa?
Huyu hapa akaja akasema kwamba Dulla Makabila utajijua mwenyewe mani. Kila siku nataka kutugombanisha na mabosi zetu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiki zenu zimebuma, naona mmezianzisha tena bwana.
Kwa manake kufanya hivyo tu ni kiki jamani. Watu waga hataki kumwamini Diamond anachokifanya, wanaamini kila kitu ni kiki. Kwake anachokifanya ni kiki, aweza kufanya kitu ambacho kinaonekana cha ukweli.
Kwa sasa kwamba haya mambo hayataki hasira jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nyimbo ya ngapi hiyo kwenye album Boss? Watu wanadhania labda ni ngoma.
Itakuwa ni ngoma labda ameshirikishwa Zari naye yumo labda kama video vixen nini mle. Lakini ni bata.
Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady bwana. I love you lakini. Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje? Mithali 13 mpaka 20. Nendeni pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Umemwelewa huyu? Kwamba enendeni pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu wataumia.
Maana hekima. Hekima. Haya.
Mwingine sasa kwamba jamani, hili penzi bwana, mbona lina baraka nyingi hivi? Shida nini lakini? Diamond unafeli wapi? Diamond, Sallam SK, Babu Tale mnafeli wapi?
Kuwarejesha kwenye kundi moja watu hawa wakaanza kuishi kama mke na mume, wanafeli wapi?
Mwingine sasa kwamba asante sana Simba kuonesha love kwa mwanamke anayekulelea watoto kwa gharama zake. Simba oye! Hapo unaonesha wanaume wako aise.
Kwa kwamba mwanamke anayemlelea watoto wake kwa gharama zake, kwa maana yake Zari anatumia pesa zake kwa wale watoto.
Kwa gharama.
Subutu.
Manake Diamond analelewa.
Maana yake Diamond yeye hachangi chochote. Diamond wakati ndo anatoa pesa kila kitu pale.
Kwa sasa kwamba pacha Diamond Platnumz fanya Zari ture cha mtume hapo. Anasema Simba kama Simba, mbona watakoma sana, watakoma mno. Anasema kwamba kwamba wakuzarisha. Okay, kwamba watakoma mno wale wakuzarisha maneno.
Okay.
Umengasa kwamba kwani jamani si mwezi Ramadhani huu? Mbona haya mambo?
Vipi tena? Yanafanyika kwenye mwezi Ramadhani.
Lakini katika mwezi Ramadhani huu ndo kipindi cha kusameheana.
Kabisa. Mambo yanakuwa usuluhishe migogoro yako yote, nafsi yako itakasike, nafsi yako iwe salama kabisa salimini. Kwa ukiwa na chuki na kinyongo maana yake hautofika.
Umegasa kwamba sio mke wa mtu huyu, ndio maana Diamond yuko hapo. Kwa sababu kwamba kuna mtu katunukiwa leo. Kwa sababu kwamba love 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 you. Kwa sababu kwamba ndoa suni tu. Kwa sababu kwamba Mondi shida nini lakini? Simwache dada wa watu wa move on jamani.
Kwa maana yake Diamond akiendelea kumfuatafuata mdada watu anashindwa kumove on. Da, hatari.
Kwa sababu kwamba ugomvi na shemu umeisha.
Shem yupi?
Yaani manake ugomvi na shemu umeisha, yani manake hao ni Watanzania wanauliza Diamond ugomvi na shemu umeisha.
Okay, Zari the Boss Lady. Okay. Umeisha? Maana yake wewe na Zari the Boss Lady.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Okay.